Mashemasi 13 wa jimbo Katoliki la Moshi wamekula kiapo cha daraja takatifu la upadri wakiwa wamelala kifudifudi kama ishara ya kujitolea maisha yao kwa Mungu. Ibada ya upadirisho imefanyika leo Agosti 12 katika parokia ya Kristu Mfalme mjini Moshi. Ibada hiyo ya upadirisho imeongozwa na askofu wa jimbo Katoliki la Moshi, Askofu Ludovick Minde, na kuhudhuriwa na mapadri wa jimbo pamoja na waumini wa kanisa hilo. Aidha, katika ibada hiyo Askofu Minde amewataka mapadri hao wapya kutokuwa na wasiwasi wowote na kigugumizi katika kutenda yaliyo mema katika nafasi zao za utume.
Ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alituma Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na ya maarifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa, baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristu, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kujenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristu aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili.